Mwinyi Haji Mngwali cheza vizuri, Khalid Shaban napigwa ndefu kwenye lango la timu ya Yanga. Nafasi ile kwa KMKM. Oh! Goli maridadi kabisa lile anaweka. Alipiga kichwa kifupi kile Abdalla Haji Shaibu, mpira ukamkuta Optatus Justin Lupekenya, akalipekenya lile gozi la ng'ombe na kwenda moja kwa moja nyavuni. Kipa kuwa na la kufanya, Abdalla Haji Shaibu akijishika kichwa chake na kijana Optatus Justin Lupekenya akauweka kwenye nyavu. KMKM akitangulia kupata goli, ilipigwa ndefu kule na Abdalla Haji Shaibu akidhani pengine kipa wake yuko karibu, akaugusa kidogo, ikawa ametoa asisti na Lupekenya akapekenya zile nyavu za Yanga. Adeyum Saleh, David Bryson, Mukoko Tonombe kwa Deus Kaseke. Kaseke anatumbukiza ndani kubwa kule, nafasi ile kwa Yanga, gonga kichwa kile, gol! Anaweka kwenye nyavu Ducapel Moloko. Jesus Ducapel Moloko anaisawazishia Yanga dakika ya 27,
Yanga wana level, mimi wanasema wana level, wanasawazisha kunako dakika 27. Jesus Moloko anaiwekea mambo sawa ya 1-1.
wakirejea mchezoni Yanga, na sasa ni 1-1. Kana pale Engineer Hersi Said akiwa na Arafat Haji, pamoja na kwamba ni mkurugenzi wa shirika la bima Zanzibar. Aliingia nayo ile David Bryson, Mukoko Tonombe akaiweka pembeni kwa Deus Kaseke, akaipiga ndefu kule, ikapigwa kichwa cha mkizi kile, goalkeeper akajikuta anausukumizia ndani Nasoro Abdalla Nasoro. Dakika 85 hizo imeingizwa ndani kule kwa Mayele ndani ya boksi, cheza maridadi, tackling ile, anatoa mpira nje maridadi kabisa. Ibrahim Abdalla Bacca takimasara kwenye eneo lake, inaonekana amekanyaga vibaya mguu wake ule. Kona wanapiga Yanga, inatumbukizwa kubwa kule na Moloko, gonga kichwa kile Yannick tiktaka, oh! Goli maridadi kabisa, tiktaka acrobatic kick inapigwa ile na Fiston Kalala Mayele.
Dakika ya 85 kuelekea 86,
Fiston Kalala Mayele,
Fiston Kalala Mayele Bana Kongo anaiandikia Yanga bao la pili, na kama ada akitetema kule kwa mashabiki jukwaa la Urusi.
acrobatic tiktaka ile akiutumbukiza nyavuni na kuiandikia Yanga goli la pili, wakifurahi jukwani pale Hersi Saidi, Senzo Mbata pamoja na Arafat Haji kwamba walau wakitoka wanacha kuzungumza. Wapo ambao wametulia, wapo ambao wanashangilia. Kona moja kwa moja ya Jesus Ducapel Moloko ikagonga kichwa kile na Yannick Litombo Bangala, ikamkuta Fiston Kalala Mayele akaiandikia Yanga goli la pili. KMKM goli moja, Yanga magoli mawili.